Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hatimaye kwa sasa penzi la msanii Harmonize pamoja na Kajala limeweza kurudi upya baada tu ya Kajala kuweza kumsamehe msanii Harmonize na kuweza kumpa masharti magumu ambayo Harmonize kwa sasa hivi anatakiwa kuyatimiza, na endapo hatoyatimiza basi Kajala ataondoka kama alivyowahi kuondoka. Kajala amempa masharti Harmonize, na sharti la kwanza ilikuwa amuoe, yani Kajala anahitaji kuolewa kabisa na msanii Harmonize moja kwa moja ili awe mali yake bwana. Na hivyo Harmonize ameweza kumwahidi Kajala mwakani 2025 swala hilo ataweza kulikamilisha, lakini pia ataweza kumfanyia mambo mengi sana, kwani ni mwanamke ambaye anampenda sana. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, Harmonize ameweza kufunguka wazi na kuweza kumuomba swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwani Kajala tayari umri wake umekwisha kwenda na sasa hivi Kajala anaitwa bibi. Harmonize ameweza kumuomba Kajala aweze kumzalia mtoto. Tunafahamu Harmonize ana mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Zuu, na mtoto huyo tayari kwa sasa hivi amekwisha kuwa, na hivyo Harmonize ametamani sana aweze kuongeza mtoto mwingine na amemuomba Kajala ili aweze kumzalia mtoto huyo. Na Kajala mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote ambalo amempa Harmonize, kwa sababu yeye kwa sasa hivi umri umeenda, lakini pia ni bibi. Tunafahamu Marioo ameweza kumpa heshima ya Kajala kuwa grandma na ni bibi Amara kwa sasa hivi, na hivyo basi Kajala swala hilo ambalo Harmonize ameweza kulileta kwake ni swala ambalo anahitaji kulifikiria kwa muda mrefu, kwani kwa sasa hivi yeye anafikiria mambo mengine tu ya kuwa bibi kwa mjukuu wake ambaye ni Amara. Sasa msanii Harmonize ameweza kushare furaha yake kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandaa moja kati ya pati ambayo pati hiyo ni ya kumkaribisha mjengoni mwanadada Kajala, ambapo ameandaa hiyo pati na ameahidi ataweza kuisema tarehe halali ambayo ataweza kumfanyia Kajala pati hiyo na kuweza kumkaribisha tena Konde Gang Music. Wengi tunafahamu hapo nyuma pia Kajala aliweza kupewa nafasi kubwa katika record label hiyo ya Konde Gang na msanii Harmonize na kuwa meneja wa Harmonize, na kipindi chote hicho Kajala aliweza kufanya makubwa sana katika mziki wa Harmonize. Baada tu ya kuwa meneja wake, Harmonize aliweza kutoa ngoma after ngoma, yani ngoma zake zilikuwa zina hit sana mtaani kwa ajili Kajala alikuwa anasimamia sana kila swala ambalo Harmonize alikuwa akilifanya studio, lakini pia katika location kipindi ambacho wanarekodi video. Na hivyo Harmonize ameweza kumwahidi kuwa Kajala atakapofika mjengoni basi nafasi yake ya kuwa meneja wake ipo wazi, kwani yeye ndiyo meneja ambaye akimsimamia kazi zake anafanya vizuri, lakini pia mziki wake unakuwa ni mzuri sana. Sasa kubwa zaidi, mwanadada Kajala ameweza kutaka kuhakikishiwa na msanii Harmonize ndoa hiyo itaweza kufungwa lini, lakini pia amemtaka kabla hajaweza kufika nyumbani kwake basi aweze kumtajia tu tarehe ambayo ataenda kumuoa, hata kama ni mwakani 2025, lakini mwanakaka Harmonize inabidi aweze kufikiria tarehe ngapi ambayo atamuoa Kajala. Kajala amehitaji kuweza kuhakikishiwa zaidi na msanii Harmonize ili aweze kabisa kujimaliza kwake moja kwa moja. Wengi tunafahamu wawili hao wanapokuwa katika mahusiano yao ya kimapenzi, basi mziki wa Harmonize unakuwa unaenda mbali zaidi, tofauti na wanawake wengine ambao Harmonize hapo nyuma huwa anakuwa nao. Lakini wengi tumeshuhudia kwa mwanadada Posh Queen. Posh Queen amekuwa ni dada ambaye ameishi na Harmonize kwa kipindi kifupi, lakini kazi za Harmonize za kimziki zilikuwa haziendi, na hiyo yote ni kutokana na mwanadada Posh Queen anapenda bata sana. Lakini Harmonize alifunguka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa Posh Queen ni mtu ambaye anapenda bata, lakini pia anapenda sana kutumia pesa kwa rafu, tofauti na Kajala ambaye alikuwa anafanya naye malengo makubwa sana na hiyo ndo tofauti ya Kajala na wanawake wengine ambao Harmonize Amewahi kuwa nao. Na Harmonize aliweza kumwanika wazi Posh Queen na kusema kuwa Posh Queen aliweza kuja kwake ili tu kumfilisi na wala sio kuweza kujenga naye maisha, na ndiyo maana baada tu ya penzi lao kuvunjika, ni swala ambalo limemfurahisha sana Harmonize, kwani bado alikuwa anahitaji nafasi kwa mwanadada Kajala, na ndiyo maana akaweza kurudisha majeshi yake na kumuomba msamaha Kajala ili waweze kurudiana na kuendeleza maisha. Sasa swala kubwa ni hili Harmonize ambalo amelileta chini siku ya leo kwa kumuomba Kajala aweze kumzalia mtoto, kwani yeye ni mtu ambaye anahitaji sana watoto wengi, kwani ana kipato kikubwa ambacho ana uwezo mkubwa wa kuweza kumhudumia mtoto, lakini pia kipato chake kinamruhusu yeye kuwa na familia. Sasa Kajala swala hilo bado limemuia vigumu na hajamjibu Harmonize mpaka sasa hivi kuwa atakwenda kumzalia mtoto au la, na Harmonize bado anasubiria jibu lake kwa hamu, lakini pia bado anajiandaa kumwandalia pati kubwa ambayo itaweza kusimamisha taifa siku hiyo ambayo Kajala ataingia tena na kukaribishwa katika record label ya Konde Gang ili kuweza kuwa na msanii Harmonize kama hapo nyuma walivyokuwepo. Hapo nyuma walivyokuwepo, wengi tulishuhudia Harmonize alikuwa anakula bata sana, sana na Kajala, lakini walikuwa wanakula kwa akili sana. Yani unaambiwa Kajala amekuwa moja kati ya mwanadada ambaye ana future, na hivyo basi pesa za Harmonize huwa anazidhibiti vizuri, lakini pia anamkatalia baadhi ya kufanya vitu ambavyo havina maana. Basi Kajala huwa anazuilia pesa, na ndiyo maana ameweza kumrudisha katika nafasi yake ya kuwa meneja. Yani Kajala atakapokuwa meneja katika record label ya Konde Gang, basi mambo yote yatakuwa vizuri. Lakini pia wanamuziki ambao wako katika record label ya Konde Gang ikiwemo Ibra alifunguka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa amefurahishwa sana na Kajala kuweza kurudiana na Harmonize, kwani Kajala ni mwanamke wa pekee yake, yani ni mwanamke wa tofauti sana na ni mwanamke ambaye anapokuwa katika record label ya Konde Gang basi kila mtu anakuwa na adabu na heshima, lakini pia miziki ambayo wanaifanya wasanii wa Konde Gang huwa inaenda mbali zaidi. Ibra aliweza kumsifia sana Kajala, lakini pia kwa hatua ambayo Harmonize ameweza kuifanya ya kuweza kurudiana na Kajala, basi anamuomba sana kaka yake Harmonize asiweze tena kurudi nyuma, lakini pia asiendelee kuwa na wanawake ambao hawana malengo kama mwanadada Posh Queen. Posh Queen amekuwa ni dada ambaye anachukiwa sana hata na mashemeji zake, na Ibra aliwahi kufunguka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa Posh Queen alikuwa ni moja kati ya wadada ambao wanamchanganya sana msanii Harmonize, kwani kila wakati alikuwa akiomba hela, lakini pia kila wakati akihitaji kwenda kula bata na msanii Harmonize. Lakini Kajala ndiyo chaguo sahihi la msanii Harmonize, na kwa sasa hivi Harmonize ameomba ombi lake la kuweza kuzaliwa mtoto na mwanadada Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.